Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi maalum cha ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ya kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo mkoani Manyara. Tarehe 23 Januari 2022, Mheshimiwa Majaliwa alianza ziara hiyo kwa kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa kituo cha afya Mogitu kilichopo katika wilaya ya Hanang, ambapo aliwahakikishia wakazi wa maeneo hayo kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuendelea kuboresha huduma za afya kwa kusogeza huduma hizo karibu na wananchi.
Hiki hapa ni kituo cha afya kwa ajili yenu, kituo cha afya ambacho sasa kinakuja kuwapunguzia adha ya kutembea umbali mrefu kupata huduma. Kituo cha afya ambacho kitakuwa na huduma zinazokaribia karibia huduma za hospitali ya wilaya. Hapa hili jengo tulosimama ni la mapokezi, tutakutana na madaktari hapa, na huku ndani nimeona eneo la operation liko hapa. Lakini hili jengo kubwa mnaloliona hili ni jengo la mama na mtoto. Hii ni kupunguza gharama kwenu, lakini kuboresha huduma. Tutakuwa na majengo mengine ya kupimia magonjwa mengine yote kabisa. Kituo hiki hakijaishia hapa. Hizi milioni 500 ambazo na nyie mmeweka mchango wenu kupitia halmashauri yenu, tutaongeza milioni 250. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kila kituo cha afya ambacho hakijakamilika kikamilishwe haraka, na kama kimekamilika vifaa viende haraka sana.
Ujenzi wa kituo hicho umegharimu takriban shilingi milioni 578.9, ambapo serikali kuu ilitoa milioni 400 na halmashauri ya Hanang ilitoa milioni 125.7. Mheshimiwa Waziri Mkuu aliweka jiwe la msingi la mradi wa maji Mogitu Katesh uliogharimu shilingi bilioni 2.4 katika awamu ya kwanza ambayo imekamilika kwa 100%, na awamu ya pili ya mradi huu unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 2.3, na lengo likiwa ni kuongeza mtandao wa maji katika maeneo ya kata za Jordom, Ganana, Bumbeta na Katesh Maji. Na hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu anaeleza lengo la mkakati wa utekelezaji wa miradi ya maji nchini unamaanisha nini kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Serikali yenu iko macho, inaendelea kuwahudumia. Sekta ya maji ambayo leo nimefika hapa nimefungua hilo bomba. Nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Waziri, niache endelee kutoka? Maana mengine labda kwa ametegwa mahali tu alafu yatoki kwa sababu umeyaona alafu anaishia. Akaniambia endelea kuyafungulia wewe, kaa mpaka muda unaotaka, maji yatatoka. Tuna visima viwili vikubwa, kimoja kinatoa lita 70,000, kingine 100,000. Yote yameingizwa kwenye tenki moja, yameshafika hapa awamu ya kwanza, na ni jambo muhimu. Na kwa maelezo ya Mheshimiwa Waziri wa Maji anatuambia awamu ya pili sasa ni ya kupeleka majumbani mwa watu kwenye mji huu wa Katesh na vijiji vya jirani ikiwemo na kule Magitu nilikotoka. Huu ni mkakati maalum wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na alianza na kampeni kwa muda mrefu, miaka 5 iliyopita, ndiye aliyekuwa amesimamia miradi ya maji nchini. Leo tumepata bahati, ndiye rais. Kampeni inaendelea tena sasa, imeongezewa nguvu ya kumtua ndoo mama kichwani. Maana yake ni nini? Ni kuwawezesha wananchi, mama akiwemo, kuyapata maji na akiamua abebe tu kwenye mkono badala ya kubeba kichwani kwa sababu ya umbali. Lengo ni kupeleka maji karibu na nyumbani, na ikiwezekana vuta, peleka ndani ya nyumba yako. Mradi huu Unawezesha wananchi wa Katesh kupata maji ya kuvuta nyumbani kwako. Awamu ya pili fedha ipo na inaanza kazi sasa. Mmemsikia mhandisi anasema fedha imeshaletwa. Mkandarasi, tumesema wakandarasi watajenga wao, wana uwezo na wale mafundi wenye uwezo ili kupeleka maji. Maji haya wewe mwana Katesh ukitaka vuta nyumbani kwako, uwe huru. Kama huna uwezo wa kuvuta nyumbani, sio mbaya, tajenga vilula vile vituo vya kuchotea maji jirani na makazi ya wananchi. Tunao mradi mwingine nao unakuja kuingiza maji kwenye mradi huu, tuwe na maji ya kutosha. Mahitaji ya Katesh ni lita milioni 1.7. Tuna maji hapa zaidi ya lita milioni 2. Tuna maji mengi zaidi kuliko mahitaji yetu. Kwa nini usivute nyumbani kwako?
Siku ya kwanza ya ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu iliishia hapa katika shule ya sekondari ya wasichana Nangwa iliyopo wilayani Hanang, ambapo alikagua maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa pamoja na kuzungumza na wazazi, walimu na wanafunzi.
Serikali yenu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia maelekezo yake, lakini maelekezo yaliyotolewa na Chama cha Mapinduzi kilichounda serikali hii. Kwanza kimesema kila mtoto wa Tanzania lazima aende shule na apate elimu. Hilo si serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, tunalifanyia kazi. Na mlituagiza kwamba Watanzania wengi ni maskini, michango ni kero. Serikali angalieni uwezekano wa kuwapunguzia mzigo wazazi. Serikali yako Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tumefuta michango ya hovyo hovyo. Serikali kila mwezi inatoa bilioni 24, inasambazwa shule zote za sekondari nchini, shule za msingi zote, na walimu wanapata fedha ya kununua rula rula rula, kuna kuchangisha changisha, kuna 200 200. Wazazi, pelekeni watoto wenu wote shule, hakuna michango ya hovyo hovyo. Iko michango hatuna shida nayo ya maendeleo. Choo cha shule kimeanguka, nataka kujenga kile cha haraka haraka. Sasa mnasema mpaka tuandike barua TAMISEMI? Hapana, hebu wazazi tukutane, jamaa, choo kile hebu tuchange change hapo. Pamoja na hamasa hiyo, atakayetangaza mchango huo rasmi ni mkuu wa wilaya tu. Tunaogopa msije mkakurupusha vitu vya dharura, alafu kumbe sio za dharura. Kwa hiyo wazazi, pelekeni watoto shule. Leo hii kwa mwaka huu kupitia fedha hizi ambazo zimeletwa zilizotafutwa na mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, zimesambazwa nchi nzima, wilaya zote, pamoja na Hanang, zimekuja pia na Nangwa. Piga makofi kwa Mama Samia. Hapa tuleta milioni 80. Nazo taarifa mzuri sana kwa wananchi, wazazi, mlichangia changia kama milioni 4 hivi mkaongezea. Kwa madarasa yetu yamejengwa kwa milioni 84 na yana madawati ndani. Nimekagua kutoka kule mpaka hapa, nimeingia ndani kupita na kuangalia na ceiling board, nikakuta nje huku ni PVC na balbu imekaa vizuri na waka vizuri, viwango ni vya hali ya juu. Jipigeni makofi.
Katika siku ya pili ya ziara yake mkoani Manyara, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipata fursa ya kutembelea na kukagua ujenzi wa madarasa katika shule ya sekondari Gehandu na Nou ambazo zipo katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu mkoani Manyara, ambapo ujenzi wa madarasa hayo umetokana na fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, na kuwaeleza wananchi mpango wa serikali wa kuhakikisha sekta ya elimu inafanya vizuri zaidi.
Nataka niwahakikishie Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewekeza kwenye elimu na ametoa maagizo elimu isimamiwe.
Hata juzi alipokuwa anafanya mabadiliko kidogo na baadhi ya mawaziri, nimemwagiza waziri wa elimu kuhakikisha kwamba sera yetu ya elimu inaendana na mazingira tulionayo. Lakini pia wizara ya TAMISEMI ambayo ndio inasimamia shughuli za kila siku za sekta ya elimu, ameziagiza kuhakikisha kwamba wizara inafanya uratibu wa kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Tanzania anasoma. Najua wazazi mpo hapa, tupeleke watoto shule. Leo hakuna sababu ya kutompeleka mtoto wa Tanzania shuleni.
Ziara hii ilimpeleka Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye mradi wa maji wa Magang Magang Juu Gidimadoi uliopo wilayani Mbulu. Na hapa alianza kwa kupokea taarifa ya mradi huu na baadaye kuweka jiwe la msingi.
Utekelezaji wa mradi wa maji kijiji cha Magang Magajuu Gidimadoi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi wa miundombinu na mtandao wa mabomba ya mradi wa maji Magang Magajuu Gidimadoi ulianza tarehe 1 mwezi wa 7 2020 na kuanza kutoa huduma tarehe 30 mwezi wa 4 2021. Mradi huu umetekelezwa kwa utaratibu wa force account na wataalamu wa RUWASA. Taarifa ya fedha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, RUWASA wilaya Mbulu ilipokea jumla shilingi bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mitatu kupitia programu ya P4R, yani Payment for Results. Fedha hizo zilitumika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi wa maji wa Dongobesh, mradi wa maji wa IDLS Monyand na mradi huu hapa ambao tupo, mradi wa maji wa Magang, Magajuu na Gidimadoi. Sasa gharama ya fedha iliyotumika katika ujenzi wa mradi huu kwa makisio tulikadiria itatumika milioni 528, lakini mpaka mradi umekamilika tumetumia milioni 438 842 225 na senti 05.
Hii ilikuwa historia na sasa ni uhalisia. Baada ya miaka kadhaa ya kutafuta huduma ya maji safi na salama kwa umbali mrefu, sasa ni hatua chache tu unaipata huduma hii. Hizi ni hisia za wakazi wa maeneo haya mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuzindulia mradi wetu wa maji ambayo kwetu ilikuwa ni changamoto. Tangia tuzaliwe hatujaona maji ya bomba. Asanteni sana, Mungu awabariki, kazi njema serikalini, asanteni sana.
Juma Aweso ni waziri mwenye dhamana ya kushughulikia sekta hii ya maji. Alieleza mpango kabambe wa kuufikishia mkoa wa Manyara huduma hii ya maji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita, tumeisoma na tunaijua kwamba dhamira yake ni vitendo na kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Mkoa huu wa Manyara umetengewa bilioni 16 kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Katika bilioni 16 hizo tunakwenda kutekeleza miradi 34. Katika miradi 34 hiyo, Mbulu hapa vijijini tumepewa bajeti ya zaidi ya bilioni 3.2. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kila kukicha inaongeza matumaini kwa Watanzania kwa sababu ya vitendo ya kutatua matatizo ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, seeing is believing, kuona ni kuamini. Leo umeona maji hapa yanapatikana hadi hapa Magaju. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Fedha ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan haichezewi. Fedha ya Mama Samia Suluhu Hassan haichezewi. Mtu ambaye atakayekula pesa ya Mama Samia Suluhu Hassan, jela inamwita.
Safari ni hatua. Akiwa njiani kuelekea wilayani Babati, Mheshimiwa Majaliwa aliitikia wito wa wakazi wa maeneo hayo kwa kusimama na kuzungumza nao.
Niwaulize kitu, mnapenda amani nyie? Nyosha mikono miwili wote, nyosha, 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 nyosha. Tunataka amani katika nchi hii, amani, amani kwetu sote. Bashmeti oye! Wote wanazungumzia barabara hii. Hii barabara toka ilipoanza kusemewa tumeshakamilisha hatua mbili muhimu. Barabara yote ya lami inapitia hatua tatu.
Hatua ya kwanza ni kuipita kuona wapi pa kupunguza kona, wapi tuchonge vizuri, wapi tujiweke karavati. Hatua ya pili ni kuchora sasa mchoro wa barabara mpya. Hatua ya tatu kufanya makadirio. Kazi iliyobaki sasa ni kutangaza barabara. Kwa mara ya mwisho tumetangaza barabara 26 mwezi wa 9. Moja ya barabara iliyotangazwa ni pale Mbulu Haydom, lakini bado nataka tujenge Karatu Mbulu, bado tujenge tena Haydom mpaka Mkalama, pale Mkalama tuende Sibiti darajani, tuvuke daraja tuende Meatu. Barabara inakwenda pale kuunganisha Bariadi na nyingine inaenda mpaka Bariadi wapi Maswa, alafu inaunganisha na barabara kutoka Shinyanga kwenda Bariadi kwenda kutokea kule mbele wapi barabarani kule panaitwa Busega. Hizi barabara zote hizi zinataka ziwekwe lami ili Watanzania mtumie fursa ya barabara hizi kufanya biashara kwa kutembea rahisi. Leo hii tunajenga makao makuu Dongobesh. Nataka tujenge barabara Dongobesh ndio hii inakuja mpaka hapa Dareda Center, ili halmashauri ile ifikike, watu waende hospitali kokote wanakotaka. Wanataka misheni Dareda, wanataka kwenda Haydom juu yako, unataka kuja kituo cha afya kitakachojengwa hapa juu yako, unataka kwenda hospitali ya wilaya juu yako. Tanzania inafunguka chini ya Mama Samia. Mama Samia oye! Dr. Mpango oye! Wana Dareda oye!
Katika eneo jingine la huduma muhimu ya kijamii, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipata fursa ya kutembelea chanzo cha mradi wa maji Darakuta Magugu kilichopo mkoani Manyara, kinachotarajia kuhudumia wananchi zaidi ya 80,000, ambapo aliweka jiwe la msingi pamoja na kuzungumza na wakazi wa eneo hili.
Nimepita hapa, sikutaka kufika hapa au kufungua tu, ukaona maji yanatoka, unaweza kuwekewa tenki nyuma ya msikiti, ukafungua hapo ukasema yanatoka, ukasema maji yapo, kumbe hamna kitu. Nimeenda huko huko yanakotoka, nimeona kutoka kisima, nimetembea mpaka pale yanapokusanywa na kuchujwa, kuondolewa takataka, kuwekwa dawa na kuhifadhiwa na kuchujwa tena na kuanza safari ya kuja huko. Nimepita juu ya bomba mpaka hapa hapa, nimeyakuta yanatoka maji yapo. Ndugu wananchi, serikali yenu ya awamu ya 6 chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais amesisitiza kazi zetu za serikali lazima ziwe na matokeo. Na mimi mpaka nambebesha ndoo mama, nina uhakika kuwa maji yapo. Kwa hiyo muamini kuwa maji yapo. Maanake kule kwenye chanzo nyie sio rahisi sana kufika, ni mbali mbali sana msituni, alafu unatemka bondeni huko. Lakini nataka niwahakikishie maji yapo. Naambiwa mmeshaanza kutumia tumia huko, mmeanza kuonaona. Kwa hiyo leo nawathibitishia kuwa serikali imeshatengeneza mradi huu wa maji. Mheshimiwa Rais maagizo aliyotupa kwamba tuhakikishe tunapeleka maji vijijini mpaka kwenye miji mikubwa.
Mradi huu uliogharimu shilingi bilioni 3.9 utakuwa na uwezo wa kuzalisha lita za ujazo milioni 5.5 kwa siku, na ujenzi wake mpaka sasa umefikia asilimia 95, na wananchi takriban 45,000 wameanza kunufaika na mradi huu. Mtaji nambari moja unaopaswa kuulinda ni afya, na ndiyo msingi mkubwa wa maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Katika kipindi cha hivi karibuni, serikali imeendelea kuweka msisitizo katika ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, mikoa na rufaa. Lengo ikiwa ni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma hii muhimu. Hii inamfanya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutembelea na kukagua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Babati, ambapo serikali ilitoa shilingi bilioni 1.6 ili kutekeleza mradi huu. Baada ya kukagua maendeleo ya mradi huu, Mheshimiwa Majaliwa aliongea na wakazi wa maeneo haya Wanayetarajiwa kunufaika na mradi huu.
Zamani tulizoea makao makuu yake wapi? Mjini Babati. Huduma zote mjini Babati. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema hizi wilaya hizi kila wilaya ijitegemee, ikae huko huko kwa wananchi na huduma ziende huko huko kwa wananchi. Na nyie ndio Babati vijijini, hospitali ya wilaya hakuna kukaa mjini, itakaa huku huku tuliko sisi wananchi. Hospitali hii itajengwa kwa awamu mbili. Majengo yaliyokamilika mnayoyaona ni awamu ya kwanza. Huduma zitakazopatikana hapa, kuna sababu ya kwenda mkoani, kila kitu kitaishia hapa. Hakuna sababu ya kulipa nauli kwenda mkoani, labda ugue sana, madaktari bingwa watakaokuwa hapa washindwe, ndio tutakupeleka huko, lakini kila kitu sasa hapa hapa. Wananchi, niwahakikishie kwamba hapa sasa tunakwenda kupata huduma. Jengo limekamilika, majengo yote yamekamilika, vifaa wamelipa pesa tayari, wameniambia bado kuvileta, na waagiza MSD walete vifaa hivyo haraka sana. Nataka kuona pamoja na kuleta na kupanga na kuleta madaktari na nini, tarehe 1 mwezi wa 3 wagonjwa wote wanakuja kupata huduma.
Majengo haya 7 ya hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Babati imekwisha fikia zaidi ya 95% kama ulivyoona, na tumepokea maelekezo yako Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tutashirikiana na watendaji wa halmashauri hii na Mheshimiwa mbunge kuhakikisha tarehe 1 Machi kama ulivyoelekeza wagonjwa wanaanza kupata matibabu hapa.
Kipekee tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutuwekea mradi huu wa hospitali kwenye wilaya yetu, kwa sababu hasa kwa wakazi wa eneo hili la Mbugwe tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Matibabu yetu mengi tulikuwa tunayapata kwenye wilaya jirani ya Babati mjini, lakini sasa hivi tunajivunia hospitali hii kwa sababu tunajua kwamba tunaweza kutatua changamoto nyingi sasa, kwa sababu jimbo letu hili la Babati vijijini ni kubwa sana. Tunajua huduma zote tutazipata, ikiwa ni huduma ya kina mama na watoto, ikiwa ni wakina baba pia. Lakini tunaiomba serikali isichoke kutuongezea huduma zingine.
Hii hospitali imejengwa mahali ni katikati, itahudumia watu wengi, na tunaamini zile umbali wa kutoka vijijini sasa kufuata huduma mpaka Babati mpaka mkoani itakuwa zimepungua na watu gharama zitashuka. Kama waziri mkuu alivyoahidi, ifikapo tarehe 1 ianze kufanya kazi. Sisi tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Samia Suluhu Hassan.
Shule shikizi ya Kazaroho iliyopo wilayani Babati ni moja ya shule iliyonufaika na mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Hapa mwalimu mkuu wa shule hii Bwana Dominic Magula alieleza kuhusu utekelezaji wa mradi huu.
Darasa la awali lilikuwa na wanafunzi 56, kati yao wavulana 34 na wasichana 22. Kwa sasa shule ina wanafunzi 332, kati yao wavulana 201 na wasichana 131, kuanzia darasa la awali hadi darasa la 5. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mradi huu tumepokea jumla ya shilingi milioni 120 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 6 pamoja na madawati 90. Mradi wa ujenzi wa madarasa 6 shule ya msingi Shikizi Kazaroho ulianza na tangazo la zabuni ujenzi lililotolewa na kamati ya ujenzi tarehe 23 mwezi wa 10 2021, na mkataba wa ujenzi ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 11 2021. Fedha zilizotumika hadi sasa ni milioni 112 na 129,500.
Kisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliongea na wakazi na wanafunzi wa maeneo haya baada ya kukagua madarasa ya shule hii shikizi.
Ndugu wananchi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoelekeza fedha hizi ziende kwa ajili ya ujenzi wa vyumba madarasa kwenye sekondari, shule za msingi, lakini sio kwenye elimu tu, na kujenga miradi.
Afya, hospitali za wilaya. Kazi hii inaendelea nchi nzima. Ila kwenye madarasa huku tulipeana malengo kabla ya kufungua shule, madarasa yote yawe tayari. Tarehe ya kufungua shule tarehe 17, wanafunzi wote waende wakakae kwenye madawati na madarasa mapya. Nimeyaona. Wazazi, nataka tupite humu tuwaone watoto wetu wanavyopendeza wakikaa kwenye madawati haya yaliyoletwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Wanangu, hii kazi imefanywa na Mama Samia Suluhu Hassan na sisi wasaidizi wake chini ya rais wetu Waziri Mkuu, tunawaomba mwombeni, mtieni moyo. Kina mama, tumwombee Mheshimiwa Rais wetu. Ni mama anayekumbuka matatizo yetu, ni mama ambaye anajua matatizo ya Watanzania. Matatizo yetu sisi wanawake ni maji, shule za watoto wetu, wapi tukajifungue tuwe salama, wapi tupeleke watoto wetu hawa watibiwe. Mheshimiwa Rais amefanya. Tunataka nini? Mungu atupe nini, ndugu zangu?
Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa na madawati mapya.
Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa mapya na kutuletea umeme, kutuletea madawati, kutuletea mabomba na barabara.
Namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa mapya na kutuletea madawati mapya. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Tarehe 26 Januari 2022, ikiwa ni siku ya mwisho ya ziara hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitembelea eneo lenye madini ambayo Mwenyezi Mungu ameipendelea Tanzania, Tanzanite. Hapa ni Mirerani, wilayani Simanjiro. Akiwa hapa, Mheshimiwa Majaliwa alipata fursa ya kutembelea na kukagua soko la madini la Tanzanite Forever Lapidary na kushuhudia uchenjuaji wa madini haya pamoja na namna biashara inavyofanyika. Pia alipata fursa ya kutembelea eneo la uwekezaji la EPZA. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 2021, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifanya ziara katika eneo hili la Mirerani kujionea biashara ya madini ya Tanzanite pamoja na mambo mengine, na alipokuwa hapo alitoa maagizo ya kufanyika maboresho ya kanuni ili kuruhusu biashara ya uongezaji thamani madini ya Tanzanite kufanyika Mirerani kwenye maeneo yatakayotengwa na kuidhinishwa na serikali kwa mujibu wa kanuni za masoko.
Waambie wanaonunua Tanzanite wote kufikia tarehe 10 huo umebadilisha kipengele cha sheria kinachowataka wanunuzi wote kuhamia Mirerani.
Hadi kufikia tarehe 10 mwezi wa 7 2021, maboresho ya kanuni yalikuwa yamekamilika na soko la madini Mirerani lenye jumla ya vituo vitatu vya mauzo na kimoja cha uongezaji thamani lilianza kufanya kazi, ambapo hadi sasa jumla ya wafanyabiashara wakubwa wa madini 48 wananunua madini na kuyachakata kutoka kwa wachimbaji na wafanyabiashara wadogo wa madini ya Tanzanite. Kubwa zaidi hapa ni hili: tangu kuanzishwa kwa masoko ya madini na biashara ya uongezaji thamani madini kufanyika Mirerani, mpaka sasa jumla ya vibali 105 vya usafirishaji wa madini ya Tanzanite nje ya nchi vimetolewa kwa nchi mbalimbali, ambapo ni India, Ujerumani, Uchina, Marekani, Thailand, Uingereza, Uhispania na Uswisi. Aidha, jumla ya uzito wa karats 15,820.51 za madini ya Tanzanite zenye thamani ya shilingi bilioni 2.63 yaliyoongezwa thamani yalisafirishwa nje ya nchi, ambapo serikali ilikusanya mapato yake stahiki kiasi cha shilingi milioni 52.7.
Madini ghafi ya Tanzanite yaliyokidhi vigezo vya kikanuni yenye uzito wa kilogramu 10,000.02 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.86 yalisafirishwa nje ya nchi na kuwezesha serikali kupata kiasi cha shilingi milioni 270.7 ambazo ni tozo za mrahaba na ada ya ukaguzi, sambamba na kiasi cha shilingi milioni 16 ikiwa ni makusanyo ya ushuru wa huduma kwa halmashauri ya wilaya Simanjiro. Naam, na hili lilimfanya Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoa neno kwa Watanzania na wafanya biashara wa hazina hii kubwa kwa taifa letu.
Lazima tutengeneze mazingira ya kila mmoja kujua kwamba hiki kitu kinapatikana Tanzania, na huko lazima uende Manyara. Manyara Simanjiro, Simanjiro Mererani. Anasema yes, Tanzanite inapatikana Tanzania. Swala branding lazima tulizingatie. Swala kutangaza nchi lazima tulizingatie. Na Watanzania lazima tushirikiane, tushikamane, tuipe thamani madini yetu. Tunajua tunahitaji kunufaika, sawa, na tupo tutanufaika, lakini lazima tushirikiane kuipa thamani kwa msikiko, muonekano, lakini na upatikanaji wake. Nataka niwahakikishie bado tutaendelea kuwa na vikao vya pamoja, mtupe elimu zaidi juu ya madini na biashara nzima. Nyie mmekuwa kwenye field ya madini kwa muda mrefu, mna uelewa mpana, sisi tunajua, lakini lazima tuongeze ujuaji kupitia kwenu. Na waahidi tutaendelea kuwa na vikao vyetu vile. Tumeshakutana Dodoma mara kadhaa, bado tutakutana na nyie ili tuone mnapendekeza nini, na sisi tunaona, tunakuja, tunaboresha. Tunataka biashara hii ya Tanzanite, Tanzanite ambayo inapatikana Tanzania tu, dunia nzima ijue kwamba Tanzanite inatoka Tanzania tu. Kwa hiyo wazee wangu, mama zangu na vijana wote ambao mnajishughulisha na madini, endeleeni na biashara hii, ina manufaa makubwa. Na sisi kama serikali, kwa maelekezo tuliyopewa na mkuu wa nchi, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tutasimamia, tutakuja na tutafanya kazi hii wakati wa jua na wakati wa giza, wakati wa mvua na wakati wa baridi pia, ili mradi tunawafikia wananchi ili mpate huduma. Muendelee na kazi zenu, muendelee kuwa na imani na serikali yenu. Fursa hii tulionayo iliyowekwa na Wizara ya Ardhi ambayo inaongozwa leo na Naibu Waziri wa Ardhi, na walishatenga eneo hili ambalo nimelizunguka hapa sasa hivi ambalo ni la uwekezaji. Watanzania wanaotaka kuwekeza kwenye Tanzanite waje, maeneo haya yapo, ramani kuu iko hapa, na tukimaliza hapa mje muione, kila mmoja achague kiwanja kuja kuwekeza. Na kwa kuanzia serikali tunajenga jengo hilo hapo la ghorofa 3 lenye maeneo ya waziwazi. Kila mwekezaji Mtanzania anayetaka kufanya shughuli za Tanzanite akija hapa atachukua eneo analolitaka yeye. Zungusha signboard zako, zungusha kwa namna yote ile, tengeneza vyumba vyako, fanya kazi yako. Nimetembelea pale benki yetu ya NMB kule kwa nyuma, kuna mfanyabiashara ambaye ameshaanza. Leo kwa wachache walioanza, nimepata taarifa za mahesabu yanayokwenda halmashauri, hesabu za kwenda serikalini, lakini thamani imeongezeka ya mauzo ya Tanzanite. Haya ndio tunayotaka sisi. Tanzanite oye! Tanzania oye! Tanzanite City oye!
Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala yetu hii maalum. Hadi wakati mwingine, ahsanteni na kwaherini.